Marieta Alfred Nzigilwa, ni mkazi wa Mfaume. Sakata la hapa limeenda kama miezi mitatu au minne iliyopita, baada ya kuona jengo limejengwa hili hapa, kwa tunaulizana, ona Mfaume, mbona kuna jengo jingine na ambaye mmeomba muhame, baada ya barua kuletwa na aliyejenga hicho kibanda kwamba mnaomba muhame hii kibanda, serikali ya mitaa tuhamie huko. Kwa nini? Asema yeye tayari huyo mwenye eneo hili ameshanunua hapa sehemu, anaweka vitega uchumi vyake. Basi kabidi watu itane, unaona kama watu wa Mfaume wale viongozi wakaitana kuulizana, kumuita na mwenyekiti na mpaka diwani. Kwa hiyo ikaundwa tume, yani kamati kwenda kufuatilia kule halmashauri kama ili eneo ni vipi. Lakini walipoenda jibu ikaonekana hapana, mkurugenzi ambaye alisaini kile kibali yuko Dodoma. Kwa hiyo namsubiri mpaka arudi. Akisharudi huko Dodoma ndio tutajua hatima. Lakini wakati iko kwenye hiyo process ikaonekana sio wanaanza kubomoa kibanda. Ikabidi katibu na katibu nani wakakimbilia tena kule kwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu mkuu wa wilaya aliyekuwa ameondoka alishaliona hili na alisema hapana, ofisi ya serikali haiwezi kuhamishwa na mtu binafsi. Kwa hiyo hapa ofisi iendelee mpaka hapo ambapo serikali itapata eneo jingine, kwa sababu ni sehemu ya nani barabara. Kwa hiyo serikali itatafuta sehemu nyingine ambayo nzuri. Kwa hiyo ofisi haiwezi kahama wala ikafanya chochote wala mtu binafsi ambaye mkuu wa wilaya aliyeondoka. Kwa hiyo alipoondoka ikabidi viongozi waende kwa mkuu wa wilaya ambaye sasa hivi mpya yupo wa wilaya Ilala. Na walivyoenda akasema hapana, ofisi si haiwezi kuondolewa, ofisi ya serikali ibaki hapo na hakuna mtu kugusa mpaka hapo tutakapokuja kukaa sisi viongozi wa wilaya na hadini ya ulinzi ya wilaya ili tujue tatizo ni nini. Kwa hiyo hasa tukabaki tumesimama hapo. Sikuwepo, nilipokuja siku ile kuna fulani watu wananchi waliokuwa wachache na nini, kaonekana leo mkaza kusemaje yeye amenunua kihalali hapa toka wapi? Halmashauri ya wilaya Ilala imemuuzia kihalali hii eneo. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa wa Mfaume ndio akaunda tume kufuatilia kule, ambao sasa sijajua, maana mimi nilikuwa nimelazwa kama hiyo walivyoenda kule imefikia wapi hiyo hatua walivyoenda kwa mkuu wa wilaya kujua kinachoendelea. Lakini baada hapo kwa ameshabomolewa kama hivyo, na wananchi wa Mfaume ndio wamekataa kuhamia hii, kwa sababu hapa pia tunaambiwa tuondoke kwenye hili eneo. Inaniathiri kama sasa hivi tunashindwa kwenda kufuatilia nani mambo yetu ya barua za nini, tunashindwa. Hapo wamebomoa vile vitu wamevitupa nje kule, vitu vingi vimeharibika, mvua imenyeshea. Maana walibomoa kaviacha tu hapo nje. Ni vitu vyenyewe la serikali. Kwa hiyo zimemwagiwa nani, imekuwa na mvua. Ya sisi wengine tukitaka kwenda kuchukua barua, inabidi tuende mpaka labda Kigombolwa tukaombe, kwa sababu hapa hamna kinachoendelea. Wito wangu nataka serikali kama serikali. Ina maana serikali haina nguvu, mwekezaji ana nguvu kuliko serikali. Lakini ninavyojua kabisa serikali ndio inakuwa na nguvu, sio mtu binafsi, ili aweke maduka yake afanye biashara zake. Ni vizuri biashara inaingiza serikali mapato, lakini kweli kwa mtiririko ambao unaeleweka, ili na sisi wananchi wa Mfaume tujue tunapataje nani huduma zetu katika serikali yetu ya mtaa. Hata hatuelewi aliyeuza ni halmashauri, aliyeuza ni serikali za mitaa, waliouza ni nani? Mpaka tunajua ni baba mambo ya rushwa yameingia hapa. Yeye halmashauri ambaye ndiye ana uwezo atuonyeshe wapi tukajenga ofisi. Wananchi wako tayari kuchangia kujenga, uwezo huo wanao na wana ari, wanataka wajenge ofisi wajenge. Jina langu Marieta Alfred Nzigilwa, mkazi wa Mfaume.
Kompyuta zilivunjika, meza kama hivyo, viti vilivyoharibika baada ya ukuta kuangukia.
Edwin Mwaipaja ni diwani mstaafu au diwani wa kipindi kilichopita cha 2015 2020 katika kata hii ya Liwiti. Nipo hapa kujulisha umma wa Tanzania pamoja na watu wa kata ya Liwiti juu ya kitu ambacho kimefanyika katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Mfaume ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi mwaka 2011. Ofisi hii imevunjwa kama wiki moja na nusu zilizopita na wananchi hawajui chochote ambacho kinaendelea juu ya uuzwaji wa ofisi. Sasa baada ya kuona napigiwa simu na wananchi mbalimbali, nikaona ni vyema nizungumze kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuwajulisha juu ya hichi ambacho kimefanyika. Kwanza, kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kuna mfanyabiashara mmoja ambaye amejenga jengo lake la biashara nyuma ya Iliyokuwa ofisi ya serikali ya mtaa, na baada ya kuona kwamba yale jengo lake halionekani vizuri ili kuweza kufanya biashara yake vyema, basi akaona ni vyema avunje ile jengo la ofisi ya serikali ya mtaa. Baada ya kutaka kupata taarifa kutoka kwa viongozi wa serikali ya mtaa na ofisi ya mtendaji wa kata, sikupata ushirikiano. Wananchi hawajui wapate wapi taarifa au wapate wapi huduma ambazo wanahitaji mara kwa mara kupitia ofisi ya serikali ya mtaa. Huyu bwana amejenga ofisi ndogo pembeni hapo ambayo haiendani kabisa na ofisi iliyokuwepo au hadhi yake hailingani kabisa na ofisi iliyokuwepo. Na kama ilikuwa ni sahihi kuvunja ofisi ile au kama kuna taratibu zozote za kisheria zilifuatwa, ilikuwa ni lazima uitishwe mkutano wa wananchi wa mtaa wa Mfaume, washirikishwe juu ya kile ambacho kinakwenda kufanyika kuhusu ofisi yao ambayo walijenga kwa nguvu zao. Inawezekana kuna dalili za rushwa kwa viongozi hao. Hivyo tunaomba waondolewe katika eneo letu la mtaa wa Liwiti na kuletewa viongozi wengine au watendaji wengine kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa mtaa wa Mfaume.
Mheshimiwa Diwani mstaafu, wananchi wanaokutazama unawaambia nini kwa wakati huu?
Wananchi wanaonitazama, ninawaambia kwamba mimi kama diwani mstaafu au diwani wao wa kipindi kilichopita, nimeona ni vyema ni waite waandishi wa habari watusaidie kusambaza hii taarifa kwa viongozi wakubwa zaidi wa nchi yetu ili kuingilia ili jambo. Haiwezekani kuwe na mtu mkubwa kuliko serikali yetu ya Tanzania. Serikali yetu ni kubwa kuliko mtu yeyote. Hivyo tunaomba haki ya wana wa Mfaume izingatiwe kupitia viongozi wetu wakubwa wa nchi yetu.
Mimi naitwa Lea John Shayo, ni mwananchi wa kawaida mtaa wa Mfaume. Kwa kweli hili jambo la mwekezaji linatusikitisha wananchi, kwa sababu sisi wananchi tumezoea hili jengo tumelijenga sisi wananchi kwa nguvu zetu, akiwepo diwani ambaye aliyestaafu wa Chadema ndio tulilijenga. Leo mwekezaji amekuja anafanya jambo kama hili. Tunaomba serikali yetu ya mama iliyopo madarakani, kuanzia kata mpaka kwa mama, tunaomba watusaidie kuhusu hili swala letu la kituo chetu cha serikali ya mtaa wa Mfaume. Kwa kweli tunaomba sana, hili jambo linasikitisha na linahuzunisha kwa kweli. Kwa maana hiyo mwekezaji ana nguvu kuliko serikali? Hapana. Kwa hiyo serikali ilitazame hili jambo kwa upande mwingine, yaani linaumiza, tunaumia kwa sababu ni nguvu za wananchi. Kwa hiyo tunaomba msaada serikali tunaomba itusaidie hili jambo. Na hii ofisi iliyojengwa haikidhi. Hata kama mwekezaji ameamua kujenga ofisi, ajenge ofisi inayoendana na iliyokuwepo. Lakini hii ofisi iliyojengwa sio. Hata ukiangalia mwenyewe mwandishi, hakuna hata ngazi ya kuingia ofisini kwenye lile jengo. Tunaingiaje? Jina langu naitwa Lea John Shayo. Tujue sisi kama wananchi, jamani, ilitokea hivi na hivi na kibali kimetoka wapi, wananchi tufahamu. Sababu lazima kama mwekezaji alinunua, lazima wananchi tungeitishwa kikao, tukapewa taarifa kwamba serikali yetu bwana, tumepata mwekezaji hapa na tunavunja na tutajenga ofisi nyingine sehemu fulani. Hivyo ndio tulikuwa tunahitaji, lakini hatuna taarifa yoyote wananchi.
Binafsi nalaani kitendo kilichofanyika kubomoa ofisi ya tawi la Mfaume kinyume na utaratibu, pasipo wananchi kujulishwa, pasipo wananchi kushirikishwa kwa lolote. Mengi ameongea diwani wetu mstaafu, ameongea hapa pia, kuna na wananchi pia hapa wameongea, wamejitokeza, wameongea, na mimi naomba niongee yafuatayo. Kwanza kabisa, ningeomba serikali ambayo iko madarakani inayotuongoza, naomba hili swala asilifumbie macho, alichukulia hatua zinazostahili kwa ajili ili wananchi waweze kupata haki yao wanayostahili kupata. Ofisi hii na huu mgogoro wa hii ofisi mpaka kufika kubomolewa haijaanza leo wala jana. Hii itakuwa imeanza siku nyingi tangu jengo hili lijengwe, kwa sababu waandishi, ukifika pale utaona ili jengo jinsi lilivyojengwa na ramani yake jinsi ilivyo. Hizi ngazi za upande huu hapo ofisi ilipobomolewa ni zilijengwa wakati jengo linajengwa hili, ofisi ikiwepo. Haina maana ya kwamba walijua kabisa itafika wakati hii ofisi tutaiondoa, na kweli azma yao ikafikia, ofisi kweli wakaivunja kinyume na utaratibu, kwa sababu kwa mambo yaliyotokea mahali hapa sio jambo la kufumbia macho, ni jambo la kuchukulia hatua ili wananchi wapate huduma Kama walivyokuwa naipata. Kwa majina yangu mimi narudia tena, naitwa Ayubu Sudi Swai.
Mimi ni diwani wa kata ya Liwiti, naitwa Alice Mwangomo. Katika kata hii ina mitaa minne. Moja ya mtaa ni mtaa wa Mfaume, ambapo nafikiri kwa mujibu wa nyinyi mmesema mngetaka kujua kidogo juu ya ofisi ya serikali ya mtaa, kutokana na wananchi kwamba wamelalamika kwamba wapate huduma kama ilivyo, kwa sababu ofisi imebomolewa. Ni kweli ofisi imebomolewa, lakini mimi kama diwani sishughuliki na ofisi za serikali za mitaa yote. Anayeshughulika na ofisi kwa ngazi hii ya kata ni afisa mtendaji wa kata, lakini mimi wajibu wangu kuona wananchi wanapata huduma za kiserikali. Kwa hiyo ninapoona kwamba labda hapo wananchi wanahitaji huduma na ofisi hamna, ninayo sababu ya kuliongelea. Lakini mimi ni kusema kwamba kwa nini ofisi ilibomolewa, ilikuwaje, hiyo si shughuli yangu. Hiyo ni shughuli ya afisa mtendaji wa kata kwa ngazi ya kata, lakini afisa mtendaji wa mtaa kwa ngazi ya mtaa, lakini pia hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu ofisi iliyobomolewa ni ofisi ya mtendaji wa mtaa, na kimsingi mwenyekiti wa serikali ya mtaa yule ndio katibu wake kimajukumu. Kwa hiyo imebomolewa ofisi ya afisa mtendaji mtaa Mfaume. Sasa ofisi ikibomolewa, maanake mwenye jukumu la kusema wananchi hao sasa watashughulikiwaje ni mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi ndiye anayemtafutia ofisi mtendaji wa mtaa. Lakini ninachokijua mimi, tangu ofisi ilipobomolewa mpaka leo, wananchi wa mtaa ule kwa kupitia huduma za afisa mtendaji wa mtaa wanazipata kupitia jengo hilo la afisa mtendaji wa kata. Afisa mtendaji wa mtaa yupo hapa tangu jengo lile lilipobomolewa. Sasa kwa nini limebomolewa? Kabomoa na mkurugenzi mwenyewe au kabomoa mtu tu binafsi au nani? Ili majibu yake anayo mkurugenzi. Ila mimi nakiri kwamba ofisi imebomolewa.
Hapo hapo kwenye kukiri, Mheshimiwa Diwani, umesema kwamba wewe unahakikisha wananchi wako wanapata huduma. Labda wakati jengo hili kabla halijabomolewa, lazima kunakuwa na tetesi, kunakuwa na vikao na kadhalika. Haujashirikishwa kwenye kikao chochote kwamba jengo hili linatakiwa libomolewe ili uweze kufahamu pia wananchi wako watapata wapi huduma?
Kabla ya jengo kubomolewa, nilishiriki kwenye mazungumzo baina ya viongozi wa serikali ya mtaa husika na kamati ya maendeleo ya kata. Tulitaarifiwa kwamba wamepokea barua kutoka kwa mkurugenzi wa jiji inayomtaarifu afisa mtendaji wa mtaa awe amepewa notice ya siku 14 au amehamisha ofisi yake kutoka kwenye jengo hilo na kuhamia kwenye jengo jingine. Kwa hiyo taarifa hiyo nilikuwa nayo ya notice ile nilikuwa nayo.
Lakini katika ubomoaji wananchi wanadai kwamba hawakufuata utaratibu kwa sababu limebomolewa usiku na tumeshuhudia baadhi ya vitu vipo nje. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikitumika katika ofisi kama viti na kadhalika vimeharibika. Labda kwa upande wako kama kiongozi wa wananchi, huoni kwamba wananchi wako kuna huduma wanazikosa kwa sababu mali zao za ofisi zipo nje mpaka leo?
Mimi kutoa majibu ya uhakika kusema mali zao ziko nje mpaka leo, sitaki kujibu kitu ambacho sina uhakika nacho. Mwenyekiti wa mtaa angejibu, kwa sababu mwenyekiti ndo mtendaji, ile ofisi ndo ya kwake yeye, kwa maana kwamba mtendaji wake yuko pale. Kama ingetokea ofisi ya mtendaji wa kata imevunjwa au imebomolewa, mimi diwani ningekuwa nina jukumu la kuhudhuria, kwa sababu ofisi yangu iko ndani ya jengo la afisa mtendaji wa kata. Isipokuwa ninachojua mimi, afisa mtendaji wa mtaa sasa anafanya shughuli zake kwenye jengo hilo la afisa mtendaji wa kata, hilo nalijua. Lakini nina imani kwamba kwa vyovyote vile afisa mkurugenzi wa jiji anafanya utaratibu wa kumpeleka afisa mtendaji kwenye ofisi ambayo atatujulisha kwamba afisa mtendaji wa mtaa anapatikana kwenye ofisi hii. Na hiyo ofisi nadhani pia na mwenyekiti wa mtaa kwa namna moja nyingine anaweza kufanya shughuli zake kama ambavyo mimi diwani nafanya shughuli zangu kwenye jengo la mtendaji. Na kama sasa jengo jipya ndio limejengwa ambalo watu wanataka kulilinganisha na lile zamani na wanaona kwamba hili jipya halikizi lile la zamani, mimi siwezi kuisemea kwa sababu mimi pesa kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo sijapelekwa kwenye jengo jipya hilo kuonesha kuambia kwamba sasa tunapatikana kwenye jengo hili kwa maana ya huduma za wananchi. Mimi ninachojua tu jengo limebomolewa pale.
Kweli hilo nakiri, kwa sababu nilienda sehemu ya tukio, na baada ya kubomolewa ninamuona afisa mtendaji wa mtaa anatoa huduma zake kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa kata. Hilo nalijua, kwa sababu mimi pia kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo napaswa kwenda kuonyeshwa kwamba hii sasa ndio ofisi ya afisa mtendaji. Hakuna mahali ambapo mkurugenzi amenijulisha mimi kwamba mtendaji wa mtaa ule atakuwa anatoa huduma zake kwenye jengo fulani. Mimi binafsi hakuna barua ninayopewa mimi wala maelezo ambaye ya moja kwa moja ya mkurugenzi aliyoniambia mimi. Kwa hiyo mimi ninachokijua hapa kwamba ofisi ya serikali ya mtaa ni kweli imebomolewa, iliyokuwa inatoa huduma kwa wananchi wa mtaa Mfaume. Kwa sasa imebomolewa. Na ninyi mmeenda mmeona kweli imebomolewa. Sasa kwa nini imebomolewa ni jibu ambalo litakiwa lijibu na mkurugenzi, kwa sababu ofisi za afisa mtendaji wa mtaa au wa kata zinapangishwa na mkurugenzi na sio diwani. Hatukujua aliyobomoa, pengine ndio mkurugenzi au pengine ni mtu tu alikuja kubomoa, si hilo bado. So far wananchi pamoja na uongozi wa serikali nafikiri walipeleka taarifa kwenye mamlaka inayohusika kwamba ofisi yao imebomolewa. Nina imani walipeleka, kwa sababu kwa kweli diwani si mchunguzi wala si mpelelezi. Diwani yeye anapokea changamoto za wananchi kama zilivyo. Na mimi baada ya kuona ofisi imebomolewa na nikamuuliza mwenyekiti wa mtaa kwamba ofisi imebomolewa, na nikasikia wananchi pia wanasema ofisi yao imebomolewa, na mimi nikaenda sehemu ya tukio kuona ofisi imebomolewa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo nilichokifanya ni kuitisha kamati ya maendeleo ya dharura ili kueleza hali halisi kwamba tumepata tatizo, ofisi ya serikali ya mtaa imebomolewa. Kwa hiyo tulikaa kama kikao na tukajaribu kuliangalia na kufikiri sasa kwa haraka haraka wananchi wale huduma zao zitakuwaje, kwa maana ya mwenyekiti, sio kwa maana afisa mtendaji. Afisa mtendaji tunajua kwamba jukumu lake ni mkurugenzi, lazima anampa ofisi anayetakiwa kufanyia kazi. Lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sababu anajibanza kwenye jengo la afisa mtendaji, kwa hiyo na sisi tunataka wananchi wapate huduma. Kwa hiyo sisi kama kamati ya maendeleo tukakubaliana kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sasa tumtafutie eneo lolote lile kwa muda huu ambao serikali inajipanga kuonesha ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa, yeye aendelee kutoa huduma, kwa sababu mimi mwenyekiti wa kamati ya maendeleo si lazima nikae kwenye ofisi hii ndio nitatue matatizo ya wananchi. Mimi hata chini ya mti, mimi sina ofisi ya kusema hii ni ofisi. Mimi manake natakiwa kule walikuwa wananchi ndio ofisi zangu, yaani kila mahali. Ni siwezi kuonana na mwananchi pale nikamwambia unataka una shida, ngoja twende ofisini kwangu. Mimi pale anapokuwepo ndo ananieleza tatizo zake, mimi natatua. Lakini nafika mahali sasa mimi kama mwenyekiti natakiwa niendeshe vikao vya kikanuni kwamba mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Sasa pale tunapokutania kufanya vikao ndio mimi sasa kama diwani hapa afisa mtendaji amenipa ofisi hapa ndio nafanyia vikao vyangu. Kwa hiyo nina imani kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakwenda atasikiliza matatizo yake hata nje ya lile jengo, lakini upo wakati atataka kufanya vikao vyake vya kikanuni kupitia mtaa wake, si ndio? Kwa kwanza niwape pole wananchi kwa taharuki hii iliyowakuta mahali ambapo walizoea kwamba walikuwa wakipata huduma hapa, alafu ghafla inaonekana mahali walipokuwa wanapata huduma sasa hawezi kupata huduma hiyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wamepata na taharuki. Kwa hiyo niwape pole, lakini baada ya hapo ni wasihi tu wananchi kwamba wawe na subira. Haiwezekani serikali hii ninavyoijua mimi, kimsingi ninaijua na iamini kwamba wawaache wananchi wa mtaa wa Mfaume waendelee kuto kujua kwamba ofisi ya afisa mtendaji itakuwa ni ipi. Sina imani kwamba tutafika hapo. Nina imani kwamba serikali inajipanga sasa kutafuta ofisi ya kufanyia kazi za afisa mtendaji kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tuwe na subira. Nikisema wananchi ni pamoja na mimi, kwa sababu mimi pia ni mwananchi, kwamba tuwe na subira na imani kwamba serikali inatengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunapata ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa. Lakini kwa wananchi niwaambie wananchi kwa kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, niwaambie tu wananchi kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa wakati wote muda wote yeye yuko kazini, mahali popote atawahudumia wananchi. Na kwa sababu tulikaa kikao cha kamati ya maendeleo, tulimwambia mwenyekiti aendelee kutoa huduma hata kama ni chini ya mti mpaka pale afisa mtendaji atakapokuwa ameonyesha ofisi mpya au lolote litakalokuwa limeamuliwa na serikali, basi mwenyekiti ataungana hapo na mtendaji.